Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye hii video. Rigathi Gachagua ameweza kunusurika kifo, maisha yake yamenusurika kifo kwenye tundu la sindano, yaani kidogo aweze kuondolewa. Je, kulikoni? Ni nani ambaye anamtafuta Rigathi Gachagua na Gachagua alikuwa wapi? Ninaomba uweze kusikiliza hii kanda kidogo tu hivi, alafu tuzungumze mengi zaidi.
Jana karibu tupoteze maisha ya kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Tulikuwa tumekaa na yeye ndani ya gari na viongozi wengine pia walikuwa kwa gari zao, lakini mimi nilikuwa nimekaa naye ndani ya gari, na wakaweka vijana kwa barabara wanachoma mataa na polisi wanawachunga. Na ndani ya hao watu sisi tulidhania tu ni vijana wako na rungu, tukasema si tuende tutoe hao vijana kwa barabara. Ile kitu mliona, tukaona magari zetu zikapenduka, tukaamua tuachane na hao watu. Ndani ya hao vijana kuna mapolisi wamevaa plain cloth, wako na bunduki na walikuwa wanajaribu kupiga kwa gari ya deputy president wetu. Mumeona gari yake iligongwa mawe, haikugongwa mawe mahali popote, iligongwa mawe upande yake peke yake. So William Ruto, ujue ukigusa Rigathi Gachagua umegusa kiongozi wa Kenya. We want to warn you. Sababu mnasema mna arrest goons na nyinyi mnatumia askari wanaingia ndani ya goons na wako na risasi. Ukiona kwamba sisi tulikuwa na askari wawili watatu angalau wale ambao walikuwa wanatuchunga, walikuwa na waheshimiwa wetu wengine, walipiga risasi zikaisha, lakini risasi za wale watu za goons bado ziko. So mimi ningependa kuomba rais, ulipeana amri kwamba Rigathi asitoke kwa mlima, asiingie kule Western Region, lakini nimepokea leo ripoti kwamba wale Waluhya wa huko Western Region wanasema bila Rigathi hao hakuna mwelekeo watapata kwa mtu mwingine kama si huyu Rigathi Gachagua.
Nina imani kwamba umeweza kusikiliza mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo Cleophas Malala alikuwa anahadithia, kwa sababu huyu ni mmoja wa viongozi ambao wako ndani ya mrengo wa upinzani. Cleophas Malala anasema kwamba walipokuwa kwenye ziara upande wa Western part of Kenya, Gachagua aliweza kunusurika kifo walipoweza kuvamiwa na goons. Unajua goons ni wale wahalifu ambao wanalipwa, wanabeba mawe, wanabeba silaha hatari kuweza kutekeleza jambo fulani ambalo wameweza kulipwa. So hawa goons ambao walikuwa wamelipwa ni kuweza kuzuia msafara wa Rigathi Gachagua ambao ulikuwa umeingia upande wa Chwele. Ya jana kipindi ambapo sikuwa nimerudi, Gachagua alipokuwa upande wa Chwele, alipokuwa upande wa Western part of Kenya akiendeleza ziara yake ya siku ya pili, aliweza kufika upande wa Chwele akiwa anaelekea Trans Nzoia. Walikuwa na watu wengi sana. Tuko na kiongozi wa chama cha hichi chama kutoka upande wa Kisimu anaitwa Fred Matiang'i. Tuko na, by the way, this is good for Fred Matiang'i. Tuko na George Natembeya. By the way, George Natembeya ameweza kujiunga upinzani ili kuweza kusukuma gurudumu la kuweza kuhakikisha kwamba serikali ya Kasongo inaenda nyumbani. So tuko na Eugene Wamalwa alikuwa kwenye ule mrengo. Tuko na mtu mwenye anaitwa Justin Muturi alikuwa kwenye ule mrengo. Bila shaka Rigathi Gachagua ndiye alikuwa dereva. Sije ukaniuliza dereva mgani, yeye ndiye alikuwa kiongozi wa huu muungano. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Niliweza kuona hata Caleb Amisi kiongozi kutoka chama cha ODM akiwa kwenye huu mkutano. So walipokuwa wanaendeleza maneno yao ya one term, Walipokuwa wanaendeleza vile vile kujipiga debe ama kujipigia debe, kujijulisha kuelekea kwa watu kwamba huu ndio mrengo ambao utakuja kumenyana na Bwana Ruto, huu ndio mrengo ambao maybe utakuja kuokoa Wakenya. Waliweza kuvamiwa, magari yao yakaweza kuharibika. And by the way, let me show you, ndio hii mojawapo ya gari ambayo iliweza kuharibika vibaya sana, na hichi kitendo tunakikemea by the way. Sijui mbona wanasiasa wanatumiana goons. Kama mtu ambaye hakukuwa anatarajiwa kuweza kufika eneo la Western ameweza kufika eneo la Western, why attack him? This is a stupidity act. So Rigathi Gachagua alipokuwa pale, ikawa kwamba gari yake ndio iko targeted, yaani inalengwa. Unajua target ni kipindi ambapo unalengwa. Gari yake ikalengwa, hata mawe ambayo yalikuwa yanarushwa kuelekea pale yakagonga mahala ambapo alikuwa na keti mkono wa kushoto, tunaweza tukasema ya karibu na dereva pale, yakagonga pale yakapasua kioo, ishara kwamba walikuwa wanamlenga pale. Na ni kwa sababu gani wanamlenga Rigathi Gachagua? Yeye ndiyo kiongozi wa upinzani. Hakuna kiongozi yeyote mwenye angeweza kufufua mrengo wa upinzani. Mrengo wa upinzani ulikuwa umesambaratika. Kalonzo alikuwa anazungumza kutoka ndani ya matawi. Fred Matiang'i alikuwa ameamua aweze kujisimamia, atukuje George Natembeya na yeye alikuwa anaendeleza mambo yake ya tawi. Lakini Rigathi Gachagua ameweza kuona kwamba baada ya kuweza kuondolewa mamlakani, wacha aweze kuleta wale viongozi wote ambao wanaona kwamba wako ndani ya upinzani pamoja. Sijui kama watakuja kuelewana kumsapoti mtu mmoja, be it Matiang'i, be it Gachagua, kwa sababu jinsi ambavyo unaona Gachagua anajipendekeza yeye ndiye mtu ambaye yuko kidedea, anasema kwamba he stand a chance kupeperusha bendera ya muungano huu upinzani kuwania kiti cha urais kumenyana na Bwana Kasongo. So Gachagua akapigwa mawe, tuliambiwa kwamba aliumizwa, akakimbizwa hospitali, akapata matibabu, ishara kwamba alikuwa analengwa. Mbona serikali inalenga Rigathi Gachagua? Nimekueleza kwamba hapo mwanzo serikali haikufikiri kwamba Gachagua angeweza kupata muda, angeweza kupata nafasi, angeweza kupata nguvu ya kutoka eneo la Mlima Kenya all the way to western part of Kenya kuweza kupiga siasa. Ruto alikuwa anajua kwamba Gachagua yeye kazi yake tu azunguke Wamunyoro, aende Nyeri, aende Kirinyaga, those areas. Lakini sasa ametoa one term kutoka eneo la Nyeri, amepeleka upande wa wapi? Amepeleka upande wa western part of Kenya. Mbona wanapanga goons? Number one ni kuweza kuuzia mrengo upinzani uoga. Sote tunajua lazima uoga uweze kuuzwa, haswa kipindi ambapo serikali inahisi kwamba imeweza kubanwa. Kusema ukweli, huu mrengo ambao umeweza kuundwa na Rigathi Gachagua ni mrengo ambao uko na nafasi ambayo ni ya wazi kabisa kuweza kujishindia ushindi katika uchaguzi ujao, ikiangaliliwa kwamba Wakenya sasa hivi wameweza kuchoka na hii serikali ambayo iko mamlakani. So Wakenya wataweza wakaamua wapigie mtu yeyote mwenye atakuja kutolewa kutoka kwa mrengo upinzani, ndiposa waweze kuokoa Kenya. Sasa ladies and gentlemen, mbona waweze kumwattack Rigathi Gachagua? Nimekueleza number 1 ni kuuza uoga. Wanataka kumuuzia uoga, maybe asiendeleze mikutano yake. Na hii ndio njia moja nyingine, namba 2, ya kuonyesha serikali kwamba imeweza kusikia uchungu kwamba Rigathi Gachagua anazidi kufanya mikutano. Na hii ni ishara kwamba serikali imeweza kuchoka na imeweza kushindwa. Jana tuliweza kuona mtu mwenye anaitwa Kimani Ichung'wah akisema one time. Sasa nashangaa one time inauma nini Kimani Ichung'wah?
One time inauma nini Kimani Ichung'wah jamani?
Anafika anasema hi.
God have mercy upon us.
Mulisikia nyai cousin, ati hi cousin. Ukifika Ukambani nyai cousin.
Ha? So serikali imeweza kuonyesha wazi kwamba wanataka kusambaratisha huu mrengo wa upinzani. William Ruto anafanya kila juhudi kuweza kusambaratisha huu mrengo, lakini Rigathi Gachagua anashikilia kwamba huu mrengo utasalia jinsi ambavyo ulivyo mpaka mwaka 2027 ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamuondoa mamlakani William Samoei Arap Ruto. Takuja kusponsor candidate mmoja. Ladies and gentlemen, kitendo cha kutumiana goons si kizuri na tena tunakikemea kabisa, shindwe. Katika taifa letu la Kenya, hii ni kuonyesha kwamba kiongozi fulani ameweza kufanya nini? Ameweza kuogopa kipindi ambapo goons wanatumwa. Umeharibu magari ya wenyewe. Walikuwa wana target Rigathi Gachagua. Na unasikia pale ndani walikuwa wanachungwa na maafisa wa polisi. Walikuwa wanachungwa na maafisa wa polisi ambao walikuwa na bunduki. Wengine niliweza kuona kanda, mtu mwenye aliweza kuonekana akigonga gari alikuwa anashangiliwa kama mtu ambaye ameweza kushinda gold medal. Jamani, hapo ndipo tumeweza kufika. Hapo ndipo tumeweza kufika jamani. Maisha ya mtu yanataka kutolewa kwa sababu ya kuweza kuunganisha mrengo upinzani. What kind of stupidity is this now? Anyway, ni hayo tu ambayo niliweza kuandalia ladies and gentlemen, na nimeweza kuwajuza. Acha niweze kuambia kwamba bado nazidi kupata matibabu. Niko karibu kumalizia malizia, na nikiwaambia hivyo mjue kwamba niko karibu kumaliza. Niko hospitali ya mwisho by the way. Hii kuna uponyaji. Lakini sasa inahitaji 21,000 by the way. Hizi 21,000 mpenzi mtazamaji, kwangu nimeweza kutumia hela zote tangia tulipoanza matibabu bana, nimetumia hela zote, sasa hivi niko 0-0. Ingekuwa ni vizuri kabisa endapo kuna mtu ambaye anaweza akanisaidia hata 1,000, hata 500, hata 200, kwa sababu kwa siku ninatumia zaidi ya 1,000. 1,000 nalipa kwenye hospitali ambayo naenda na nafanyiwa zoezi fulani kwenye mwili. Niliwaambia kwamba mgongo ndio shida, nafanyiwa zoezi fulani kwenye mwili, alafu na transport vile vile shilingi 200. Ilikuwa ni vizuri ungesikiliza kilio changu, si vizuri kuomba, lakini hapa jua nimeweza kufika mwisho. Unanielewa mpenzi mtazamaji? See you in the next video. God bless you. Sasa hivi nimerudi fully, lakini tutakuwa tunazungumza kwa njia ya audio, lakini video tutakuwa tunafanya tu hivi karibuni nikimaliza matibabu ambayo ninaendelea. Kwa sababu bwana yameweza kuniharibu uso hii. See you in the next video.